Pili wanakuja wengine wapya kabisa.
Ogopa. Ogopa.
Umeona mchezo wa KMC uliisha kwa magoli mawili, sijui goli moja. Kipindi cha pili uliona maafa yaliyowakuta. Umeona leo JK Tanzania kipindi cha kwanza goli moja, kipindi cha pili maafa.
Madini yake yanatosha, njoo huku bwana wewe na wewe.
So to me ni Yanga ambayo mpinzani usipowaheshimu kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho kiwanjani utaumizwa tu. Usipoumizwa kwa goli la kiufundi utaumizwa kwa goli la mistake ya kwa sababu Yanga hii mchezaji mmoja tu kwenye timu ya mpira wa miguu itaocheza against Yanga akikosea ameipelekea timu yake matatizo kwenda kupata goli. Maana anapokosea mmoja mwingine mpaka aje akave distance ya kusahisha makosa ya mwenzie, tayari mpira unakuwa tayari kwenye nyavu.
Unadhani Yanga hii kwa sababu tofauti na msimu uliopita ni kwenye kuzalisha na kutengeneza, kwa maana kutengeneza nafasi na kuzitumia. Nani anapaswa kupata kongole ya hali ya juu kwenye hii?
Ni Engineer Hersi amesajili quality players. Angalia magoli ya leo, setup ya Kibabage imezaa goli yao, what a goal.
Yao.
Max Nzengeli pia amefunga mawili.
Mkafunga mwenyewe.
So ni usajili tu wa kichwa cha Engineer Hersi Said kinaamua mechi za Yanga. Tokea last season amekuwa akisajili nyota wanakuja kuwaka. Msimu huu ameonyesha sajili zinalipa, kiwanjani zinapata magoli, magoli yanatengenezwa, nafasi zinatengenezwa. So to me unaweza ukasema ni Yao, unaweza ukasema ni Max, kesho ukaja ukasema ni Konikoni. So ni to me tumpe maua yake Engineer Hersi, anapambana sana kwa ajili ya Yanga Afrika.
Mwanao anakusikiliza hapo, umemwona?
Ya, nimemuona ndugu yangu mtani, nimemuona mtani. Vipi, umeenjoy soka?
Una kipi cha kumwambia?
Mimi nimeenjoy soka.
Poa.
Rafiki yangu ameongea pointi nzuri, kwa sababu tunapozungumzia mpira lazima tuongee mpira. Mambo ya utani yanakuwa ni pembeni, lakini football tumeiona. Yanga ni timu ambayo sasa hivi kwa timu yoyote itakayotaka kucheza na Yanga, kwanza ijihakikishe kwenye midfield itakuwa iko vizuri, kwa sababu Yanga wanajua kudominate.
Wewe mwenyewe.
Hata mimi mwenyewe pia nilichemka Tanga, kila mtu, kwa sababu mpira wa miguu ni mpira wa wazi, kila mtu angalia kwamba katikati Simba alipoteana kwenye midfield.
Sasa ndugu yangu kama
Kwa hiyo kwenye swala la midfield, kwa timu yoyote ambayo sasa hivi itakayokuja kucheza na Yanga lazima itengeneze mikakati ambayo inawewe kwenda kuhakikisha kwamba Yanga wataweza kudominate mpira na wao pia wacheze, wasiteke kucheza mpira kama waliocheza JKT, kwa sababu JKT wanaingia hafu ya kwanza kweli waliingia kuwaheshimu Yanga, na hali kadhalika mwenyewe Malale 50 kabla ya mpira kuanza, wakati anafanya interview aliyojua na kukiri kwamba anaiheshimu Yanga.
Huyu anajua mpira tu siku zote. Huyu anavyochambua. Sina habari na yeye huyo.
Sasa kocha anapokiri kwamba anakwenda kuiheshimu timu pinzani, na maana moja kwa moja atapaki basi na kwenda kucheza mchezo wa kushambulia na kuangalia jinsi gani anaweza kuwazuia wapinzani wake. Ndio game tulioiona kwa Yanga. Kwa Yanga na JKT. Hafu ya kwanza walienda kwa discipline, wakaweza kuwazuia Yanga. Ile goli alilolifunga Aziz Ki, ule ni uwezo binafsi wa mchezaji. Wao waliweza kweli kwenda kuwa block vizuri na kuweza kuchezesha timu yao kwa discipline kwa hafu ya kwanza. Hafu ya pili, kwa sababu walishafungwa, wakaona kwamba anyway tunaweza tukapishana nao.
Tufunguke.
Sasa ni kosa ambalo wamenifanya kweli, wameadhibiwa na matokeo ni kama yale ambayo yametokea.
Sio kosa babu, sio kosa.
Sasa ukiona mtani anaongea hivyo, no story ahead.
Mtani anaongea.
Shabiki wa Simba ametoka kwenye mechi ya Yanga anaongea hivi, mi shabiki wa Yanga naongea nini tena ndugu zangu?
Sasa
Tupishe tuonge naye. Tupishe tuonge naye.
mtani kwa hili pira ambalo wanalipiga Yanga, wewe unavyokuja uwanjani binafsi unaburudika?
Of course, na ndio maana mimi huwaga napenda sana kuja kwenye mpira, sio kwenye game ya Simba, kwenye game na huyu ni mshikaji wangu ananijua.
Yaani huyu kabisa.
Kwa hiyo mimi napendaga kuja toka kipindi kile.
Kabisa. Huyu ndugu yangu huyo.
Mimi nilikuwa ni mtu ambaye ni muumini mkubwa sana wa Nabi. Na
Nabi alikuwa anamuelewa vibaya mno, unamkumbuka?
najua kabisa Gamondi kwa sasa hivi mimi nahisi hatembei na falsafa yake.
Nabi
Anatembea sasa hivi na falsafa ya Nabi, kwa sababu angalia kwenye kikosi ambacho anakitumia.
Sio kweli. Yeah. Anasikiliza kweli kweli.
Kwenye kikosi ambacho anakitumia anawatumia wachezaji ambao ni wageni.
Wale wale.
Ameweka wachezaji wawili tu. Amemweka Yao Yao, amemwingiza na Maxi.
Basi.
Ukimwangalia Kennedy Musonda alikuwepo ni mchezaji wa kikosi cha awali.
Wa Nabi.
Ukija kumchukua Aziz Ki ni mchezaji wa awali.
Nabi.
Kwa hiyo ina maana pale jinsi gani ambavyo anaangalia kuwatembelea wachezaji ambao walishatumika kwa Nabi, anawachukua na kuwaingiza ili yeye angalie wachezaji wanatengeneza chemistry gani katika wao na wao, anakuja kuwaingiza wachezaji wake kuangalia sehemu gani ambayo anaweza kuziba mashimo.
Yaani Nabi kajichanganya. Kifupi Nabi kajichanganya kuondoka.
Kwa hiyo nini maana ya Gamondi? Mimi Gamondi kwa sasa hivi naanza kumuelewa kwa jinsi ya mpira ambavyo wanaokwenda nao.
Wewe kwa kweli ndugu yangu.
Kwanza anawalisha wachezaji kitu gani anakihitaji. Anataka timu icheze. Kwa sababu huu mpira unanikumbusha mwaka 2019, 20 na 21, wakati sisi ndo wafalme wa ligi.
Ya, kweli kabisa, kweli. Wa ligi Simba.
Tulikuwa tunacheza ule mpira tulikuwa tunauita biliani, si ndivyo?
Biliani.
Kwa hiyo huu ndo ule mpira ambao mimi nauhitaji, kwamba kila mtu ambaye anakwenda jukwani analipia kiingilio chake anajua timu yangu ina dominate nini.
Biliani.
Ukiangalia position na hisi mimi sijui, labda Azam ndo kwa sababu ndo na mamlaka ya
Kama mimi nimetoka mbali.
800.
kuonesha, sijajua position ni ikoje, lakini ninajua kabisa Yanga watakuwa wamedominate, position iko juu.
700 na 300. Pengine hii hali hii ya wananchi, mechi tatu mtawalia wanaenda na 5-5.
Goli 17. 15.
Wana goli 17 mpaka sasa hivi ukilinganisha na kwenye ukijumlisha na za kwenye ligi ya mabingwa. Inakutishieni amani?
Kama Simba.
Kwanza kwa sasa hivi Yanga wanapata faida kubwa sana. Acha timu yao itengeneze muunganiko kwa sababu hii first round ya group ya mashindano ya Champions League Yanga wanafaidika. Kuanza awali na kuto kuanza awali kuna faida na hasara. Yanga wanakwenda kufaidika na hii michezo ambayo wanacheza mfululizo kutengeneza kikosi chao kinakuwa kinatengeneza fitness game ya mechi. Kwa sababu angalia mpaka sasa hivi sisi tunaingia kwenye athari. Tunaingia kwenye athari ya kwamba mpaka sasa hivi tunaomba game za kutengeneza fitness match kwa sababu tunaathirika tofauti na Yanga. Sasa hivi mpaka hivi ninavyokuonyesha, kama wewe kwa sababu wewe ni mtu wa media unaangalia jinsi gani Maron nani ameomba, wamepewa mapumziko ya siku 4, lakini kwa sababu ni mchezaji wa kimataifa anajua kitu gani amekuja kukifanya, amekataa kufanya vile. Kwa hiyo mwenyewe anafanya mazoezi ya ziada. Kwa hiyo mimi Yanga nawapa kongole, wana timu nzuri na hata sisi.
Bwana, shukrani sana, shukrani sana.
Hamna shida brother, hamna shida.